Kwa hiyo hii kupima ni mara ngapi?
Hii mimi napima bana mara 4 nafika.
Ni mara nne. Na vipimo vyote vimepigwa picha.
Kipiga cha mwisho ndo kimepiga ambao nimeenda kupa photocopy. Cha mwisho ndo kipo mule. Na dawa rasmi nimeanza mimi tarehe 11 mwezi wa 7.
Dozi hiyo moja.
Ya kwanza ile rasmi ndo nimeanza mimi, nimechukua hapa 280,000 tarehe nilipia kule.
Ndio dozi hiyo umetumia mpaka leo.
Mpaka leo ninavyokuambia.
Okay.
Natia asubuhi napoondoka kazini nachemsha ya lita 1.
Grupu lako ni grupu gani?
Bana mimi damu bana mimi sijui, lazima niseme wazi. Lakini nilipokuja mwezi wa 8 ule kanambia nipo mkoani, nikaja hapa. Nikaja kwa maana nilikuwa naona kizunguzungu. Kumbe damu ilikuwa nyingi sana, nilipitiliza uwezo. Nikarudi hospitali kwenda kuangalia tatizo nini. Ndio akaniambia bana natakiwa damu nyingi, kwa sababu nataka uje kuchangia damu. Mimi sijaenda. Kwa kusema kweli.
Sasa haiwezekani unatumia dawa kimakosa, haiwezekani dozi moja ichukue muda wote huo. Unatumia dawa kinyume kabisa na taratibu zilivyo. Sema ndo kila mtu Mungu kampa bahati yake tu. Kwa hiyo yaani kwa matumizi hayo na majibu nayaona ni vitu viwili tofauti.
Nachemsha asubuhi lita 1, nikinywa asubuhi na kwa nao kazini. Saa 9 ikifika nikishakula tu. Nachukua glasi yangu kama hii na mimina kwa naipiga.
Sasa haikuandikwa hivyo.
Umeona? Nikitoka hapo na kunywa maji mengi tu nafanya shughuli zangu.
Matumizi
Basi mpaka leo.
sasa sio taratibu, ile inatumika mara tatu, saa 3 asubuhi, saa 9 alasiri, saa 3 usiku.
Kwa usiku nikirudi nyumbani, naambia mke wangu nichemshie. Ananichemshia saa 3 ile naipiga.
Kazi.
Naoga maji yangu nalala, kwisha. Umeona? Asubuhi vile vile. Saa 12 nimechemsha nimetia kwenye chupa. Nikishakula chai yangu napiga glasi moja naiacha ofisini.